Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema. Aya twende
Mama tetema, hey. Oh mama tetema, hey, hey. Oh.
Ni vita ya kimziki inayomuhusu Rayvanny na Harmonize. Ni baada ya ngoma ya Tetema kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Ngoma hiyo imefika katika nchi ya Colombia ambapo msanii mkubwa sana katika nchi hiyo Maluma ameweza kuipenda. Maluma ameipenda ngoma hiyo na kushare katika Insta story yake akiimba huku akiwa na vibe kubwa sana. Bila kuchelewa, msanii Rayvanny akaona hapa ni wakati sahihi wa kufanya kitu kikubwa sana na msanii huo. Mara moja wakaingia studio na kufanya remix ya ngoma yao hiyo ya Tetema. Sasa kumekuwa na uandaji mkubwa sana wa ngoma hiyo, yani Rayvanny na Maluma, ikiwa ni remix ya Tetema. Inadaiwa kwamba Rayvanny anataka kuua rekodi ya aloweka Harmonize na pia kuua rekodi ambayo aloweka Diamond Platnumz katika ngoma yake ya Waah. Ni vita ambavyo vinahusu mziki kwa watu watatu, Diamond Platnumz, Rayvanny na Harmonize. Ni baada ya Rayvanny kuonekana akiwa studio akipika ngoma hiyo. Rayvanny kupitia ukurasa wake official aliweka caption ambayo inadaiwa kwamba ilikuwa ni kama dongo kwa msanii Harmonize. Ameandika hivi: siku zote katika kushindana basi lazima kuna mmoja atashindwa, na akishindwa akubali kwamba huyo mtu ameshindwa. Kuna msanii hivi alimshirikisha msanii kutoka pale Kongo na alikuwa na kelele nyingi sana, lakini hatimaye ngoma yake haikuweza kuvunja rekodi ya Waah. Hii inamaanisha kwamba hadi sasa hakuna msanii yeyote wa hapa TZ ambaye ameweza kuvunja rekodi ya Waah. Alobakia ni mimi tu. Naamini hii ngoma ambayo nimefanya na msanii kutoka pale Colombia itakuwa ngoma kubwa sana, mashabiki zangu. Aminini hicho. Na hii itakuwa ngoma ya kwanza ambayo itavunja rekodi ya ngoma ya Diamond Platnumz, yani ngoma ya Waah. Kuna wasanii walijaribu kwa nguvu zote lakini wameshindwa, lakini mimi kupitia msanii huyu nitavunja rekodi ya Waah. Kaeni mkao kula, kila kitu kishakuwa tayari. Bado siku official ya kuachia ngoma hii ambayo inamhusisha mkali kutokea pale Colombia, huku Diamond Platnumz akiwa na mchango mkubwa sana katika kuitengeneza ngoma hii, ngoma ambayo imeandaliwa na maproducer wawili S2 Keys na Lizer Classic. Hebu niambie ni kitu gani ambacho hapo kitazaliwa. Wakae mkao kula kusubiria vitu ambavyo tumevipika kwa ajili yenu. Huyu kiumbe wenu basi atasubiri sana. Diamond Platnumz naye akaweka comment katika caption hiyo ya msanii Rayvanny kwa kuandika, huyu mtoto bado mdogo sana, yani anajifanya sasa ameota mbawa. Wacha tumuonyeshe ukubwa wa record label yetu na ukubwa wa wasanii wangu. Msanii wangu Rayvanny, najua una kitu kikubwa ambacho mashabiki zako wanakisubiria, yani hicho ukikitoa watu wengi watashangaa na kusema kwamba mziki wetu umekuwa mkubwa sana. Wawaiti, kwani kila kitu kimeshakaa poa na inasubiriwa wakati halisi tu wa kutolewa ngoma hiyo. Mashabiki wakae mkao kula kusubiria kitu kitamu sana ambacho kimeandaliwa na Rayvanny, huku Lizer Classic akiwa na mkono wake na S2 Keys. Baada ya kuongea hivyo, kukawa na tafrani kubwa sana katika mtandao wa Instagram, huku Rayvanny akionekana kumpiga dongo Harmonize. Mashabiki wa Harmonize na wao hakuweza kukaa kimya kwa kusema kwamba ikiwa ngoma ya Waah hakuweza kuvunjiwa rekodi, basi Kuna kazi nyingine ambayo Harmonize amezidi kuipromoti ambayo kazi hiyo itakuja kuvunja rekodi ya Waah. Watu wengi wanasema kwamba Waah ni ngoma ambayo imefanya poa na hakuna ngoma yoyote ambayo itakuja kuvunja rekodi. Labda ngoma ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Maluma, msanii kutoka pale Colombia. Diamond Platnumz anazidi sana kumpa nguvu zote Rayvanny ili ngoma hiyo aweze kuiondoa hapo. Lakini hadi sasa msanii Harmonize hakuweza kujibu chochote kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Harmonize ameendelea kukaa kimya na kuangalia kitu gani ambacho kitaendelea na kutokea katika mziki wake, huku akiwapa hope mashabiki zake kwamba ikiwa ngoma yake ya Attitude ambayo amemshirikisha mkali kutoka Kongo itazidi kufanya poa sana kabla ya kuisha mwezi huu na kufikisha view milioni 10, basi ataachia ngoma nyingine kali kuliko hiyo. Cha kufanya ni kwenda kuangalia ngoma hiyo ifikishe view milioni 10 ndani ya mwezi. Ngoma hadi sasa ina view milioni 8,200,000. Ngoma hiyo inatakiwa kufikisha view milioni 10 kabla ya mwezi huu kuisha. Ikiwa basi unataka kutoka kitu chingine kutoka kwa Harmonize, fanya kwenda kuangalia ngoma hiyo ili view wazidi kuongezeka na kuifikisha ngoma hiyo katika view ya milioni 10 na Harmonize aweze kuachia mashine nyingine. Ikiwa bado hujaisikiliza ngoma ambayo Harmonize ameitoa na Awilo Longomba, nenda katika konti official ya Harmonize, andika Attitude, nayo ngoma hiyo italetwa nawe utaisikiliza. Ni ngoma ambayo imezidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Ni ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, yani Harmonize na Rayvanny. Wewe mdau wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Nachokuomba udrop comment yako chini bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kila siku tuendelee kupeana habari na zilizo trendi ndani na nje ya Tanzania. Nadhani umeendelea kufuatilia channel hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami The One Official, ninachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ninachoweza kusema ni asante kwa kuwa na mimi kwa muda wote ambao nilokopo hapa. Naweza kusema asante, asante. Ulikuwa na mimi The One Official. Subscribe, gusa alama ya kengele ili kila siku tuendelee kuwa pamoja kwa vitu vitamu ambavyo vinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Harmonize, Diamond Platnumz na Rayvanny.